Ninaombeni mniambie sasa. Sogea. Sogea. Yaani munchingiro luigi. Munchingiro luigi kabisa, yani munchingiro luigi. Mimi ndo naenda kutafuta pesa ili nyinyi mule, alafu mnanifungia mlango ndani, si ndio?
Hapana mjomba, tulikwambia kwamba tumepata kazi.
Kazi kwa nyoko. Yaani kazi mimi mnanifungia ndani, mlitaka nife ndani, nifie ndani, si ndio?
Tulikwambia tumepata kazi mjomba, bila kutaka kutuelewa.
Kazi gani? Yaani leo mimi ninawatandika nyie, sawa? Leo ninawatandika vyenye hamjawahi kutandikwa. Hera, Sapampa, Ankara. Ila bado kesi haijaisha. Au niwarudishie hela zetu? Tulia wewe. Macho kwenye hela. Wewe rudi kule, kesi bado haijaisha. Mniambie hizi hela mmezitoa wapi? Niambieni hela mmezitoa wapi? Watoto wangu, hebu sogeeni. Mnajua? Yaani kwa kweli kati ya siku ambazo mmenifurahisha ni leo. Yaani leo mmenifurahisha sana. Kumbe mna akili kiasi hiki. Haya, hela hizi mmezitoa wapi?
Mjomba, tumepata kazi hotelini, tunalipa 500 kwa siku.
Kazi hotelini.
Eh.
Au sio?
Ndio.
Yaani mnafanya kazi, mnamaliza hela mnamletea mjomba, si ndio?
Kabisa.
Ah, safi sana. Yaani kwa kweli leo mmenifurahisha sana. Kwa kuniletea misimbazi wawili. Ah, mmenifurahisha sana. Sasa kilichopo, nendeni ndani. Leo mtakula kuku leo. Kumbe watoto wana akili. Mjomba sikusoma ila wao wamesoma. Yaani mpaka nahisi kuchanganyikiwa. Wekundu wawili. Leo kahawa itanikoma. Haya basi nakuja.
Jamani, huyu mjomba hana akili. Hebu 20 tu, kaaga kajala kimoja. Hey, yaani naomba hii kazi hakuna kupoa. Na sisi tusipoe vile vile.
Na hapa ikibidi ni kumuongezea hela.
Hey.
Hiyo nayo
Huu ni muda wa kuangalia mnajeli sasa.
Ah, Bongo Kidi.
Unataka kusema nini?
Akili.
Amnishiki. Remote nimeshika mimi mwenyewe kiuniu.
Bish naye.
Mtawaona.
Kama kake na kiuni
Hapo nitavaa sura yangu ya kule kazini wewe.
Oh. Sija kama anatusikia huyu. Atusikia wapi wewe ameenda kwenye kahawa.
Kama mzee mjomba unamsikia.
Aminias, mpaka sasa sijapata maelekezo ya pesa za wale wasichana. Hivyo basi nakuomba kazungumze nao vizuri, sawa?
Ah, shida sio mimi, shida ni wao. Je, watanielewa?
Mimi nadhani watakuelewa endapo ukiwapanga kama ulivyowapanga mwanzo.
Siku hizi umekuwepo ubabaishaji kwenye malipo ya hawa mabinti nao waleta. Je, hiyo haitokuwa shida kwetu?
Vijana wa Mr. Coco wana mkondo mrefu sana. Mimi nadhani ungeondoa shaka kuhusu hilo.
Sawa, nitajaribu kuzungumza nao kama watanielewa.
Uzembe wako wewe ndio mimi kakaangu yuko huko anateseka, anapigwa, anaumizwa sababu yako ya kutokuwa makini kwenye kazi zako. Kwa nini lakini?
Madam, hayo yashapita, tugange yajayo.
Kwani unaona sasa hivi nataka mtu tukamtoa mkono QGC au mtu ambaye anaweza kumzuru kakaangu.
Pale pagumu sana, sio kuingia na kutoka.
Mimi napajua vizuri. Na kwanza tu makini kwenye kazi zetu. Umakini mkubwa unahitajika sana na usiniangushe.
Okay madam, nimekuelewa.
Kwa sasa hivi utanichukia ni kakaangu, unajua nilivyomuona kule. Yaani twende sasa hivi. Yaani ana.
Kujua kama unafanya kazi ya ajabu kama hiyo. Yaani wewe ni wa kunitesa leo kakako.
Mambo mengine tuzungumzie nyumbani, sio muda sahihi wa kuzungumza. Epi, unaweza ukaniambia David ni wako wapi?
Madam, mimi mara mwisho kufika hapa nilikutana na Msua.
Epi, Msua kitu gani? Unajua kama Msua ni mwenzetu?
Chunga kibalo kitaota nyasi.
Lakini madam, mwanzo sasa niliwaambia kwamba mimi Msua simuelewi. Na Nesi Msua atakuwa amefanya dili lote la kuwatorosha hawa, sababu Msua na Dadi ni mtu na kaka yake.